Alafu sasa mtu ulivyokuwa unadharau, unaitwa njoo njoo, unajichelewesha eti cha maana ulichoenda kufanya umeenda kununua pipi. Yaani unakuja eti unaniwekea mimi vitu vitamu mdomoni. Wewe unajua mimi vitu nilivyotaka kuzungumza vya uchungu, vitu vya uchungu, vitu vinauma. Sawa bwana, hata wewe mwenyewe ukivisikia unajua kabisa leo nakwambia vitu vya uchungu. Wewe unaenda kunitafunia mimi pipi?
Sasa kama unaitaka usiseme tu nikupe.
So naitaka mimi sio mloo bwana. Alafu mimi mtoto wa kiume usiniambie nile pipi bwana. Wewe kuniambia mimi nile pipi hizo si dharau. Sasa sikiliza, mimi nilichokuitia hapa. Sawa? Au nilichotaka tukutane ni kwa jambo dogo tu. Sawa? Sisi tumekuwa kwenye mapenzi haya kwa muda mrefu au vipi bwana, tumeishi, tumefanya mambo mengi, lakini dakika za mwisho mwenyewe nimepiga windo akili yangu naona mambo yenyewe yote hayana maana.
Kwa hiyo unatakaje?
Mambo yote. Ha?
Unatakaje?
Sasa ninachokitaka wewe unafikiri mimi sikijui? Au wewe ukijui? Ninachokitaka mimi ni simple. Na hili jambo naenda kuliongea, usiumie sana, usijisikie vibaya kwa sababu haya mambo huwaga yanatokea tu, au vipi bwana? Labda kusema eti oh, maskini Jay, kijana wa watu, mtanashati, handsome, nimekuwa naye sijui bla bla kutangia shule ya msingi, sekondari, chuo mpaka sasa hivi tupo mtaani wote. Mimi mwanaume kama huyu nitampata wapi? It's okay. Mimi nataka tu tuachane. Tuachane, kila mtu afanye mambo yake, kwa sababu naona kabisa yani vitu yani havipo kwenye mpangilio. Na usijali. Najua we itakuuma sana, lakini hivi vitu huwaga vinatokea especially kwa wanaume kama sisi. Umeona bwana, wanaume kama sisi tunaojielewa, tunaamua tu tunaacha. Tunaacha basi tupumzike. Wewe usiniulize eti mimi sababu eti oh, umeniachia nini, hakuna hiyo. Usijaribu kabisa kuniuliza mimi sababu. Mimi nimeamua kabisa na kuacha, ninakuacha. Wewe utafanya mambo yako. Soma hapa. Fanya mambo yako. Nimetoa hela, nimeenda nimenunua kwanza hii. Nimeenda nimechapisha hapa kwa ajili tu ya kukupa wewe nini? Ujumbe kwamba wewe ufanye mambo yako kuanzia hivi sasa. Usikasirike.
Kwa hiyo wewe unachekesha sana Jay.
Nini? Nini?
Kwa hiyo yani umehangaika kutoa hela yako kununua t-shirt sijui shilingi 35,000, sijui 40,000, umeenda umechapisha maneno, kumbe kwa ajili yangu mimi.
Hii sasa unafikiri nimefanya hivi kwa ajili ya nani? Yaani ingekuwa kwa ajili ya wananchi wote, si ningeita mkutano mimi? Tungekutana sokoni, tungekutana sehemu yote, hata uwanja wa mpira. Hii nimefanya kwa ajili yako wewe, kwamba mimi na wewe ni basi kuanzia leo. Kwanza mwanamke umeweka dread nini nini?
Hivi wewe. Mbona unaongea sana? Hivi una kichaa? Eh? Hivi una kichaa?
Mimi
Yaani umefanya mambo yako. Mimi ndo unaniambia?
wewe ndo ufanye mambo yako, yaani mimi sikutaki.
Je, sikiliza. Nakujua each and everything. Nakujua. Sasa sidhani kama kuna kitu cha ajabu. Kama ulikuwa unahitaji kuniacha, wala nilikuwa huna sababu ya kuniita mimi uchochoroni eti nakuja kukuacha. Ungeniita tu kwa ustaarabu, siku zote tunakutanaga wapi?
Nilikutongozea wapi? Nilikutongozea wapi kama sio barabarani? Kwa nini sikuachie huku chochoroni? Nilipokutongozea ndo hapo hapo napokuachia. Sema basi nimebadilisha location. Wewe tulikutana njiani na tunaachana uchochoroni. Kwamba mimi na wewe basi tungekutana baa, ningekuita baa, tuachane baa. Tungekutana town, ningekuita stendi. Tunaachana oni kibao. Sawa bwana? Wewe utafanya mambo yako kuanzia leo. Sawa bwana? Mimi nishakusaidia vitu vingi, nishakubadilisha muonekano na kila kitu. Wewe kuanzia leo
Umenisaidia nini Jay? Jay, umenisaidia nini wewe?
sikutaki, sikutaki, kutaki,
Wewe kama unitaki sema sikutaki. Lakini habari nimekusaidia, umenisaidia nini?
kutaki.
Mwanaume suruali wewe umenisaidia nini?
Nipo single. Umeona?
Eh?
Umeona hapo? Mimi nipo single, wewe utafanya mambo yako.
Vipi jamani, kwema?
Nimekuelewa. Musa.
Wema bwana.
Mambo.
Safi.
Mzima.
Mimi namshukuru Mungu.
Wewe hata ukilalamika kwa watu, mimi ndo nishaamua, nimeamua. Yaani hata ujilalamishe, mimi nishaamua.
Achana naye.
Eta mambo ya ajabu hapa.
Unajua nini?
Wewe unamwambia mtu aje kunibembeleza?
Nakumbuka ulikuwa unahitaji tu kwenye mahusiano, lakini nikawa nakuzungusha zungusha.
Si kuna mtu wako?
Huyo mpuzi nishamwacha.
Bwana acha masiara, mimi sitaki majaribu bwana.
Nishamwacha, mimi sasa hivi nipo single.
Kweli? Basi tusogee kwa mbele kidogo hapa tuongee.
Tuongea hapa hapa bwana, unataka kwenda wapi? Unamwogopa huyo?
Ah, usimuonyeshe bwana.
Yeye mwenyewe ndo ameanza kuniacha.
Mimi.
Kwa hiyo ni hutakiwi kumuogopa.
Kwa hiyo uko single.
Nipo
Kabisa.
Umesikia nani? Nani ndevu?
Kweli uko single twenzetu.
Umesikia ndevu? Ndevu. Yaani mimi
Ngoja subiri. Baby kaa pale. Kaa hapo mpenzi wangu. Naam.
Yaani mimi. So huyu kakwambiaje?
Yule mwanamke mimi nilikuwa namtaka. Lakini alikuwa ananiambia ana mtu wake.
Ana mtu wake.
Nikasema sio mbaya kama ana mtu wake.
Mtu wake si ndo mimi? Mimi ndo mtu wake.
Lakini sikasema hapo umemwacha.
Nani kamwacha? Nani kamwacha?
Si una mtu kanikisi hapa.
Bahati mbaya hiyo, hivi vitu vinatokea tu.
Eti kakuacha hajakuacha?
Eti mimi nimekuacha?
Wewe, si umesema umeniacha.
Wapi?
Si umeniambia mwenyewe hapo umechapisha na hii hapa hii.
Basi.
Mimi?
Fanya mambo yako kwa ajili yangu.
Basi.
Hii si kwa ajili ya watu tu wananilia wa biashara za matisheti na nini?
Sasa unasikia? Huyu mimi nilikuwa nampenda. Nimepata nafasi, acha niitumie. Mpenzi, baby, hebu mtakuwa pale, achana naye, achana naye.
Yaani umesikia Nandela?
Achana wewe. Mwache. Unajua unavyoongea na mpenzi wa mtu kuwa na stara. Kuwa na ustaarabu. Huyu ni mpenzi wa mtu, kaingia kwenye mahusiano mapya. Na mimi sina masiara ndugu yangu. Hakuna kitu ninachojua kulinda kama mapenzi. Sijui chochote duniani kulinda zaidi ya mapenzi.
Sasa umesikia ndugu yangu. Yaani mimi sio kama nilikuwa serious. Yaani kwa kama unajua mapenzi changamoto. Basi yani sio kama nilikuwa serious. Umesikia baby? Mimi sio kama
Wewe usije kumuita mtu baby. Ule ni mpenzi wangu. Ni mpenzi wangu mimi. Eti.
Kuna unaongea naye nini huyo?
Ngoja nimueleweshe kwa sababu kesho na kesho kutwa asije akaingia kwenye mikono yangu nikamfanya kitu kibaya, nchi ikaja ikaniona.
Hapo upo serious kabisa, upo serious. Mimi nilikuwa nakutania. Yaani vitu vingine kwenye mapenzi vipo.
Yeye nini lakini si umeshaniacha.
Basi kama una testi tu.
Alafu usimuite jina lake tena, sawa?
Musa. Tuondoke.
Sisi kama una testi tu mtu unakuwa unamtesti kama unamwacha sasa, kwani mimi nilikuwa namwacha kweli?
Muite wewe. Sasa mwana mtu
Ona afu na usimshike.
wewe tutagombana mwanangu, acha kumshika mpenzi wa mtu.
Jei.
Mimi ngumi sijui.
Achana wewe.
Alafu umemzoea sana huyo. Huyo mchawi nini?
Nimemzoea jina lake
Yaani
Wewe.
mpuuzi huyo.
nini?
Musa achana naye.
Nani Nandela, nisikilize mimi sio kama
Wewe, mwache.
Nisikilize nini tena tumeshaachana.
yaani mimi nisikilize brother.
Kuwa jiheshimu
Mimi sikuwa serious, haki ya Mungu tena mimi
Musa twende.
Baby,
sikuwa serious.
Twende mpenzi wangu.
umesikia? Kuna kitu nataka nifanye lakini nakuonea aibu wewe kwa sababu huyu jamaa hakuna namna, kuna kitu anakitafuta kutoka kwangu.
Ndevu. Mimi mwanamume mwenzio. Kipi?
Kwa sababu kama mtu nishapewa penzi na wewe, anakuja anakutaka tena.
Kipi jamani?
Kwa hiyo nataka lawama.
Sasa mimi sikuwa serious, mimi.
Au kwa sasa nani afu waacha kukaa nyuma ya mke wa mtu?
Sio kama mimi nataka ugomvi.
Kaa tuongee na mimi hivi, ongea na mimi.
Babe.
Tuongee tu.
Huyo asikusumbue, umesikia?
Ndio.
Umeona pale palipoandikwa? Soma.
Fanya mambo yako.
Amesema kwa mdomo wake alifanya kwa ajili yangu mimi. Sasa mimi hata nashindwa kuelewa hapa
Sio hivyo.
Hadi shati
Yaani umeona?
naongea nini.
alikutengenezea?
Ndio.
Huyu mwanangu anaitwa Izra baba.
Wewe muuaji.
So mimi
Sasa umesikia babu? Fanya hivi.
nifanye hivi.
Hivi.
Mambo yako.
Umeona ndevu?
Bye.
Vitu vingine utani tu, sio kama eti mtu anakuwa serious.
Sikia. Sasa huku
Anapiga magoti. Si naomba msamaha, napiga magoti, mimi sinaomba msamaha, nani?
Twende.
Baby.
unamwambia nani?
Mimi napiga, natambaa basi.
Mimi
Huyu jamaa.
Natambaa.
sio baby wako.
Yaani vitu vya kusameheana, sasa kwani kitu mtu ukiwa unaongea kuna tatizo gani?
Ngoja nikwambie kitu.
Mtu unaongea tu.
Unajua watu
Kwani mimi nilikuwa serious?
hawajuagi umuhimu wa kitu mpaka kipotee.
Huo ndo hapa hapa nakuwa mnanipotezea kweli jamani.
Kwa babu, mbona unatufuatilia? Mbona unatufuatilia? Kwa sasa hizi unachotafuta ni ugomvi mwanangu.
Sawa bwana. Sawa bwana. Wewe kama kweli mali ya mtu inakuja inachukuliwa hivi hivi kirahisi rahisi, sawa, mimi namwachia Mungu. Mungu yupo, atakuja wapige radi mchana kweupe, mimi nipo.
Wewe nenda, si umenichamba hapo mbele za watu unajifanya umeniacha.
Vitu hivi bwana, mtu unaweza tu ukafanya mambo yako hivi hivi, kwani kuna kitu gani bwana? Wewe mtu unakuja unamjaribu eti kama unamwacha mtu anakukumbe eti kumbe yeye alikuwa anafanya kweli rafiki yako. Wewe mimi naweza nikakuacha wewe mwanamke mweupe wewe rafiki yangu, mimi nije nikuache hivi hivi? Bila kutesti tu hapa nakwambia kabisa mimi nakuacha, sio kama nipo serious. Mtu unaambiwa kabisa mimi nakuzingua nakutania, mtu unakuja unaletea dharau mbele za watu rafiki yangu. Mambo gani haya? Wewe ilibidi ushangae, unishangae mimi. Kwa nini nakuacha ni unibembeleze wewe unakuja unaondoka tu hivi hivi rafiki yangu. Wapi?
Kiatu achika.